Ikulu ya Kremlin imesema siku ya leo Ijumaa kwamba mashambulizi dhidi ya sehemu yoyote ya eneo la Ukraine ambayo Russia itayanyakua yatazingatiwa kuwa ni uchokozi dhidi ya Russia yenyewe, na kuongeza kuwa Russia itapigana kuchukua eneo lote la mashariki ya Donbas. Rais Putin kutangaza kunyakuliwa kwa karibu theluthi moja ya Ukraine siku ya leo Ijumaa, na kuzidisha vita vyake vya miezi 7 na kuipeleka katika awamu mpya isiyotabirika. Moscow inatangaza mikoa ya Ukraine ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia ambayo kwa kiasi kikubwa au sehemu yake inakaliwa na vikosi vinavyoungwa mkono na Russia kuwa sehemu ya Russia. Alipoulizwa na waandishi wa habari ikiwa shambulio la Ukraine kwenye maeneo ambayo Russia inadai kuwa ardhi yake itachukuliwa kuwa shambulio dhidi ya Russia, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema haitakuwa kitu kingine chochote. Rais Putin alisema wiki iliyopita yuko tayari kutumia silaha za nyuklia kutetea uadilifu wa eneo la Russia. Russia inaelekea kunyakua mikoa hiyo baada ya kufanya kile ilichokiita kura ya maoni katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine. Serikali za Magharibi na Kiev zilisema kura zilizopangwa kwa haraka zilikiuka sheria za kimataifa na zilikuwa za kulazimisha na zisizo na uwakilishi kabisa.